Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto, na bado anazidi kula bata akiwa huko nchini Nigeria. Bata inazidi kuwa bata.
Kweli wa moto.
Eh? Wa moto sana ise.
Watu wanauliza mimi nafanya nini?
Sasa hayo yanakuwa hayawahusu.
Of course hayahusu, lakini watu wanauliza, wanataka wajue Hamisa akafuata nini kule Nigeria.
Eh? Yanawahusu nini?
Kuna mtu mmoja nimeona akisema wanadai wengine kwa kaenda Nigeria kaenda kafuata mabwana wengine wa Nigeria. Hapana, ana biashara yule, ni mfanya biashara.
Wewe unajuaje kama ameenda kufanya biashara? Wewe unajuaje?
Mimi sinaamini ni msanii, ni pia ni mfanya biashara. Anaweza kuwa ameenda kwenye michongo ya mziki, au kwa sababu tutakuwa watu tunafikiria positive sana kuliko negative sana. Kwa sababu tulikuwa tunafikiria negative manake ni vibaya. Kwanza ukifikiria negative manake ndio chanzo cha kutenda dhambi. Ukimfikiria mwenzako huyu hapa anafanya kitu fulani kibaya, kaenda dhambi tayari umeshamhukumu mwenzio kabla hujahukumiwa.
Kaenda kudanga.
Kwa hiyo inabidi tufikirie kwamba Hamisa ni nani? Hamisa ni fashionista, ni mtu mwanamitindo pia. Kwa pia ni msanii.
Singa.
Kwa hiyo naweza nikasema kuna sababu mbili zimempeleka kule Nigeria. Aidha ameenda kufanya ameenda kuna mambo ya mziki, au ameenda kumvalisha mtu kule Nigeria kwenye positive.
Kwa unamwongelea kwenye positive way. Ili hata kama ajaenda kufanya hivyo, wewe hujafanya kosa.
Mimi sijafanya kosa, lakini ukimfikiria kwamba Tanasha atakuwa amemfuata Wizkid Nigeria, sole nani huyu, namna gani hapa wanaingiliana madada wawili wa Diamond, Hamisa Mobetto.
Tanasha ameingiaje hapa?
Atakuwa labda ameenda kwa Wizkid, ana mchongo naye si wa nini, labda ni mshikaji wake, au amemfuata Singa kwa sababu ametoa naye ngoma mle tukaona ile ngoma yake paka anakuwa analialia si nini nini. Hapana. Atakuwa tufikirie positive zaidi kuliko negative. Umeona?
Kweli.
Ndio kitu kizuri.
Lakini mimi pia nasapotigi sana mwanzo wa negative kwa sababu muda mwingine unakuta yana yes ndani yake. Eh?
Nyinyi ndio mnatenda dhambi, unahukumiwa, unamhukumu hizo kabla hujahukumiwa. Kwa hiyo inabidi umfikirie mazuri kwanza, kichwa ndio maana Uturuki alikuwa amefuata, alikuwa ameenda kununua nguo. Mwingine sikutaka niajue. Nigeria akaenda.
Sasa jaji ana nguo.
Sasa hapo ndo akisharudi unaweza kujaji alikuwa ameenda kwa mshikaji wake, au alikuwa ameenda kula bata tu yeye mwenyewe.
Lakini Uturuki ulisema mfuata nguo na jaji ana nguo sasa.
Alikuwa ameenda kwa mshikaji, kuna ni kula bata, kupumzika tu, kuweka akili sawa, kwa sababu watu walikuwa na mwandama sana maneno Hamisa, Zari, mara Hamisa sivyo ana hala, sasa ifanyeje? Kwa hiyo toka ameondoka Hamisa akaenda Uturuki na Zari akaondoka akaenda South, watu kidogo wakawa wameacha kumuongea ongea vibaya.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo na sisi kwa Nigeria tuchukue tukaenda kupata burudani zingine tu kule ambazo unazijua yeye, au kikazi zaidi, kwa sababu ni mfanya biashara, ni mfanya biashara pia, ni msanii. Kwa hiyo tusichukulie positive, tusichukulie negative sana, tuchukulie positive sana.
Sasa Hamisa bwana ameweza kuposti video akiwa kule LAGOS NIGERIA.
Nigeria.
Hebu tutazame kwanza video hizo. Sasa baada ya kutazama hizo video unaona kabisa kwamba dada huyu mbona kama anapewa chakula alafu anaweka kama kimoji fulani cha kulia.
Vyakula vina, sio hata kule alipokuwa Uturuki, anatoa vyakula mpaka anashangaa, jamani chakula gani? Kwani vyakula vinamvuruga. Yeye mwenyewe ndo akubali kwenda nchi za watu.
Unaweza ukaalisha.
Tembea nchi za watu, utakutana na tamaduni tofauti tofauti. Kula.
Kwa nini asiagize? Kwani kula mna chips?
Chips zipo.
I need chips.
Chips unaletewa na chips mayai labda hata ni njiwa au kunguru. Ndugu yangu usiagize vitu hoteli za kitalii. Unakuta kwa sababu kama Hamisa nataka afikie kwenye hoteli moja ambayo ni classic. Kwa hiyo kwenye hoteli classic ndio kuna vyakula vya kila aina. Hata hapa Bongo.
Lakini Nigeria kuna ugali.
Ya ugali upo.
Unaagiza I need ugali and fish.
Inaitwa ugali.
And fish.
Sio porridge.
Ugali and fish.
Fish and ugali. Ni ugali tu hivyo hivyo. Ugali. Unasema ugali. Ukisema ugali.
Sasa ugali, unasema ugali. Sasa unaagiza number 1 ugali and fish au ugali and mrenda.
Ugali.
Ugali and mrenda.
Au yogurt ni mlenda. Chochote
Wanakuuliza mrenda ni nini? Ni ile ya kukata tonge.
ya kuvutika hivi la kimanati.
Kwa hiyo si nadhani aina ya vyakula tofauti tofauti katika nchi mbalimbali. Kwa sisi wa Bongo Bongo tukienda kule tunapata shida.
Tunateseka sana watu.
Kwa sababu ukimwangalia kama wanadada Hamisa tokea yuko Uturuki alikuwa anachanganywa sana na mambo ya vyakula.
Ya, alikuwa anakula chakula mara anaitoa cha hivi hivyo hivyo, anapita navyo tu hivyo kibishi, lakini ili mradi usife inabidi ule ili usife. Unaweza kwenda kule ushazoea kuna ya hela ndefu sana, 20,000, laki, 50,000, laki, 200,000, lakini unabidi ule ili usife.
Hapo unaweza kukuta chakula cha gharama kweli. Unaweza kukuta hata kukaa tu kule gharama yake huku Tanzania unajenga.
Kwa siku zote alizokuwa amekaa kule. Labda vijijini, sio hapa mjini. Sio mjini, vijijini unajenga nyumba chumba kimoja na yani maana yake gharama inakuwa kama vile 200,000, 300,000, laki, mwisho milioni. Lakini yuko kule bana, atakuwa akubaliana na mazingira. Hatujajua anafanyia anakaa kwa muda gani, maana hajatusanua, au ndo mapumziko ya kwenda kusherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa, inabidi aende akalie kule Zanzibar.
Inawezekana.
Yeah, sometimes unajua mtu anaamua tu kujipa burudani mwenyewe kwamba kutakuja siku au alikuwa na rafiki yake kule kwamba atakuja kwenye siku yangu ya kuzaliwa, kumbukumbu yangu ya kuzaliwa nitakuja kule.
Nataka nije kula bata huko.
Nije nipumzike kwanza siku ngapi ngapi. Na kala bata kweli. Na watu wengine asili msimu huu wafanyabiashara wengi msimu huu wa Krismasi wanafukuzia sana, wako busy na biashara zao, lakini mdada huyu yeye kidogo kaweka pembeni biashara na yuko busy na kula bata kidogo.
Lakini tukiacha yote, Hamisa pesa ipo eti.
Hamisa na pesa bana. Hamisa sio haba.
Maruti kama hayo ndugu yangu, kukaa nchi za watu alafu hotelini.
Unajua Hamisa kinachofanya aonekane na pesa ni kwamba akabahatika kuzaa na wanaume ambao wana nafasi ya pesa, Diamond na Majizo. Kwa afu yeye ukiangalia ni mfanya biashara. Kwa ile pesa yake anayofanya biashara ni ya kwake, ya kutunza watoto wana wazazi wao. Mshanipata? Kwa hiyo akitaka hela
Kwa hiyo hela yote ambayo nipata ni ya bata.
ni ya kwake, ndio maana ameweza kununua nyumba kwamba hapo hivi. Kwa hiyo unajikuta kapata pesa huku za biashara yake, alafu akiongezea na za watoto, watoto si ni nini, mara mtoto kalitoa shilingi ngapi, naye anachukua mtoto ametoa 200,000, chukua 50,000, mimi 150,000 ni ya kwangu. Akiongeza ongezea pia na harakati yake nini, ananunua nyumba. Kwa mfano ile gari lake alilojinunulia, sema kwamba niliweza kuuza kile kigari nilichokuwa nacho kidogo, nikaongezea na pesa kiasi, nikanunua gari nyingine ambayo nilikuwa naitaka mimi, ndio ile ndinga alionao mpaka sasa hivi, ile nyeusi ile. Gari moja makini sana. Mna kwa maana yake anafanya kazi, ni mfanya biashara, alafu tena amebahatika kupata wanaume ambao wana pesa. Umeona, yupo karibu na yupo na washikaji ambao pia wana pesa.
Ana pesa.
Kina Majizo ana mtoto pale, anaweza kumwacha kuhudumia mtoto wake. Na Diamond anaweza kumwacha mtoto wake kumhudumia, lazima atakuwa anatoa pesa. Kwa hiyo zile pesa, alafu na akiwa anafanya biashara, anawekeza, anakuwa na pesa nyingi, inaongezeka, mfuko unazidi kujaa. Kwa hata akija kufanya kitu
Kwa hiyo ndo ana pesa ambayo msemo wako aga ipo haina matumizi.
ipo, haina matumizi, ipo tu ndani. Kama nifanya biashara, nimezungusha, nimefanya hiki na hiki, hela inatunzwa. Za matumizi ya watoto ndio hizo hizo, na yeye anakula. Kama watoto si nitakiwa mlete hela kwa ajili ya watoto wakule chakula, hizo ndio naye anakula na watoto wake. Umeona? Kwa zile hela na yeye anavaa, si za watoto, na yeye ni mtoto.
Akitoa hela ya kuvalisha, manake naye anavaa.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana unajikuta tunasema kwamba ana yupo sehemu nzuri sana. Kwa pesa zake zipo. Kwa hiyo usikashangaa nani ilicheza kuzaa na watu hawa.
Kwa akili yake ilicheza vizuri kuzaa.
Mbona alitumia akili sana, aliingia deep kufikiria, akasema hapa nifanyeje ili niweze kusolve haya mambo, nikae vizuri kiuchumi. Mjini ni akili ndugu yangu, sio nguvu.
Sio nguvu.
Nguvu peleka shambani huko vijijini, ukalime miwa, kalime nini, kalime mbao, ndo akili yako itatumika kule. Lakini mjini watu wanaishi kwa akili, kwa sababu kuna niona sehemu fulani hivi waliweza kumposti mdada mmoja hivi alikuwa anafanana na Hamisa, afu wale timzali wale waliposta wakasema mnamkumbuka huyo dada, wakasema huyo mdada si kwa rafiki yake na alikuwa rafiki yake na Hamisa, afu Hamisa anakuwaga kipindi cha Hamisa ndio huyu mdada alikuwa anachukua na Majizo. Baadaye Hamisa akacheza pale TikTok, akamtoa yule mdada kap, akaingia na Majizo. Majizo akambebesha mimba Hamisa, yule mdada akawa amepigwa chini, ambaye alikuwa ni shoga yake na nani? Na Hamisa Mobetto. Watu wakasema sio hata kwa Wema alipokuwa tu na Mondi, Hamisa akawa karibu karibu sana.
Hamisa akasogea karibu. Sasa alipokuwa na Mondi, Hamisa akapata nafasi.
Alipokuwa na Mondi, kwa naye akawa karibu karibu sana, mwisho wa siku akapigwa. Kwa maana yake huwa anacheza na fursa.
Okay.
Si ndo akili mjini, wewe mtaongea sana, lakini ndo mtu tunavyoishi, mtu anaishi hivyo.
Weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.